Mambo vipi? Karibu sana. Leo ni siku nyingine na leo tumesafiri, tumekuja mpaka kisiwa cha Ukerewe. Ukitoka Ukerewe pia kuna kisiwa kingine ambako na kwenyewe pia inabidi upande tena kivuko meli pantoni, na kuna hilo pantoni nitakuwezesha kufika katika kisiwa kimoja kinaitwa Ukara. Lengo la kuja katika hiki kisiwa, nafikiri ushasikia story fulani hivi kuhusiana na jiwe huwa linacheza sijui nini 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 nini, jiwe kama hilo. So si story tulisikia na sisi tukapenda tufike huku tuweze kuja kuona na kushuhudia. Je, ni kweli katika hilo jiwe lipo na lina utaratibu gani? Tuweze kuliona na kushuhudia pia, kwa sababu ni story ambazo tumekuwa tukizisikia muda mrefu, miaka mingi. Kwa hiyo tuko hapa na tuko na mwenyeji huyu pia. Sasa kuna, kabla hatujaingia kule, maana jiwe ni lile kule, kabla hatujafika kule tunataka tuongee naye kwanza hapa kidogo. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Salama tu.
Kwa majina unafahamika nani?
Nafahamika Maila Makorokoro.
Maila Makolokolo.
Makorokoro.
Makolokolo ni jina la nickname au ni lenyewe kabisa la ukoo?
Ni la ukoo.
Ah, ni la ukoo. Sawa, hii sehemu inaitwaje hapa?
Naitwa Butimba.
Butimba.
Eh, Butimba.
Ah, Butimba. Ehe, sawa. Ah, sasa jiwe lenyewe liko wapi?
Jiwe lenyewe liko pale.
Ndio lile kule juu.
Eh.
Ah, naona mpaka ufike kule lazima tuvuke maji.
Eh, tunapanda kwenye na mtumbwi.
Ah, huu mtumbwi.
Eh.
Miaka yote iko hivi au nyuma kulikuwa kuna utaratibu mwingine?
Miaka ya nyuma ilikuwa nchi kavu.
Palikuwa?
Ilikuwa nchi kavu.
Ilikuwa nchi kavu?
Eh.
Unamaanisha nini?
Hiyo mvua baada ya kuja ya mwaka 2021.
Eh.
Ndio ilikuja kutenganisha hapo.
Ah, kwa maji yalizidi.
Yalizidi sasa.
Ah, okay. Okay, ina maana huku maji kulikuwa hakuna.
Eh, kulikuwa Nchi kavu tu.
Kote huku. Ah.
Eh.
Sawa. Sasa kabla tujafika kule, kuna utaratibu wowote?
Eh, kuna
Labda vitu vya kuzingatia?
Eh, kuna utaratibu.
Upi utaratibu huo?
Utaratibu kwanza ni gharama ya pesa.
Ah, gharama.
Eh.
Gharama kiasi gani?
Gharama ni kuanzia shilingi 50,000.
Kuanzia shilingi 50,000?
Eh.
Ah, mzee, mbona nyingi sana?
Sio nyingi.
Eh.
Ni ya kawaida.
Ni ya kawaida? Alafu sisi tumekuja hata tujauliza utaratibu wa gharama huko vipi?
Gharama.
Eh.
Gharama yenyewe itaonyesha pale pale kwenye jiwe.
Ah, kwenye jiwe.
Eh.
Ah, kingine?
Eh, utaratibu mwingine itaelezea kwenye jiwe pale.
Ah, kwenye jiwe.
Eh.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo tuko hapa na kama unavyoona tumeanza kuondoka na jiwe lile pale. So tunatafuta tu namna ya kuweza kufanya nini? Ya kusogea pale, kwa sababu zamani wanasema palikuwa hapafanyi nini? Kulikuwa hakuna maji, yani maji yalikuwa hayajafika huku. Kwa ndo maana tunasogea hapa kwenda katika hilo jiwe tuweze kushuhudia. Pako vipi? Jiwe tulione. Naona bana, kwa ni muda mfupi tu. Kwa round hapa mzee mwenyewe ameruka kule, sijui amerukaje. Atatupa maelezo. Ah, sasa hapo huwezi kuteleza hapa. Eh? Eh. Ikitokea nimezama lakini si uhakika kuokolewa.
Eh, yani huo wakati
Aha, isee, sasa hapa. Ngoja kwanza nisibe bike. Kwa nimeshuka hapa sasa hivi, sasa nataka niende pale juu na tumeambiwa hapa tuvue viatu. Ndio utaratibu eh?
Ndio utaratibu huo.
Ah. Tukivua viatu nini kinatokea?
Ukivua viatu.
Tukivua viatu.
Kitokee chochote kile.
Ah.
Eh.
Sawa. Pako juu kidogo. Ukipata view ukiangalia hivi panoramani fulani hivi nzuri. Unaona? Sasa mzee inabidi ushike hapa. Hii ndiyo ya sauti ambayo itakuwa ukiongea na sisi tunakupata huku. Ehe. Sasa jiwe lenyewe ndo hili.
Jiwe lenyewe ni ile hapa ni Ubelebeka sasa.
Ah, sawa. Sasa huu utaratibu hili jiwe limekuwa hapa kwa muda gani?
Labda karne ya kwanza.
Karne ya kwanza. Yaani ni zamani sana.
Ni zamani sana.
Yaani kwa maana wewe ulikuja ukalikuta.
Nilikuta akina baba ona walikuta, akina babu ona walikuta.
Eh.
Mpaka vizazi na vizazi.
Ah.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo sasa linachezaje sasa jiwe?
Kucheza kwanza nataka niwaambie kwanza taratibu.
Eh.
Hii hapa waliweka wazee waliweka ramani yao.
Hapa?
Ramani ya samaki ya satu.
Ah, huyu hapa.
Hii hapa.
Ehe.
Ramani ya samaki ya Sato.
Satu hapo.
Hapo walichimba walifanyaje?
Hapo sikujua. Labda walikuwa na utaalamu wao.
Ah. Baada ya kuweka
Sasa hapa waliweka kumbukumbu tena nyayo hapa.
nyayo.
Nyayo cha binadamu hizo hapo.
Ah, za binadamu. Hizi hapo.
Sasa twende pale. Hizi hapa wazee walikuwa wanacheza ile solo tano, solo ile ya wazee tano nne.
Solo.
Yeah.
Kama bao.
Bao ile hapa.
Ah. Ah. Ehe.
Haya, hapa twende huko. Sasa huyu hapa ni Obulebeka huyu hapa.
Ubulebeka.
Aliacha kumbukumbu yake hapa.
Hapa.
Hizo nyayo zake hizo. Ni Obulebeka.
Ubulebeka ni nani?
Bulebeka.
Ni nani Bulebeka?
Bulebeka alikuwa ni jina lake.
Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida au ni
Ni mtu binadamu kama wa kawaida.
alikuwa ni nani mpaka ehe?
Kuwa hivyo waligombana kakake. Kakake ni huyu hapa. Nyayo zile pale hapo.
Mbona hii nyayo?
Huyu hapa alikuwa anaitwa Mafuru.
Mafulu.
Waligombana, baada ya kugombana mdogo wake alimzidi nguvu.
Ehe.
Sasa huyu jamaa kufika hapa, mizimu ya zamani kinamkeuka kuwa jiwe.
Mm.
Tangia hapo wazee tunaanza kuwatukuza, tunaanza kulitambikia.
Mhm.
Baada ya miaka miwili tunaweka mbuzi na kuku mwenye manyoya meupe. Baada ya miaka mitatu kinakuja kulilia huko.
Ah, mbuzi anakuja kuliwa huku.
Alikuja kuliwa huko.
Lakini mnakula nyie.
Watu wao wote ukoo uzima, wa kutoka Dar es Salaam, wa kutoka Mwanza, wapi Uzinza huko wanakuja huko kula hizi mbuzi.
Ah, uko mzima. Ah, ina maana ni utaratibu huo, kila ikifika mwaka huo, miaka miwili umesema, watu lazima warudi.
Lazima warudi kuja kutambikia.
Usiporudi
Sasa hapa itamzuru baadaye. Kimaliza kumzuru atakuwa mwanamke au kuumwa au kuwa kujizi.
kuwa mwanamke kivipi?
Huku mbele yetu huko unakuwa mwanamke.
Ah, ya. Yaani sehemu zake za siri zinabadilika.
Kinabadilika kabisa, kinagoma kabisa.
Ah, zinagoma, zinashindwa kufanya kazi au zinakuwa na maumbile ya kike.
Hamna, kinakuwa kama mwanamke kama unamwangalia hivi tu.
Ah, mzee, hizo ni story au ni kweli?
Ni ukweli.
Kweli kabisa.
Ni ukweli.
I say. Wanaokuwa wanambadilisha hivyo ni nani?
Ni wenye mizimu zetu.
Mizimu ndio inabadilisha. Ah, mizimu ni kina nani?
Mizimu kama ni binadamu kama ni
Aha. Wenyewe wako wapi?
lazima mizimu ukitukuza labda
Wenyewe wanakuwa wanapenda.
baada ya miaka mingapi unaanza kujitukuza.
Ah, kwa wenyewe wanakuwa wanafurahia pia hii.
Kinafurahia na wewe unakuwa vizuri uzima wenu ukoo wenu.
Ah. Sasa yenyewe mizimu ndio inakuwa inakaa hapa au?
Mizimu yenyewe kinatembea. Mnajua mizimu za huku ni kwanza ni nyoka.
Wanakuwa ni nyoka.
Ni nyoka na chatu. Sasa siku ya kumtambikia na nyinyi wenu mnaenda kuipelekea ugali, nyama ya na samaki ya ongwe au ya satu na nyama ya mbuzi na ugali, unachukua hapo kidogo, unaenda mtu mmoja tu kwenye mahusika pale. Basi unafika pale unachuchumaa, unaanza karibu, unaenda nakuja kukumbuka. Basi na yenyewe inaamsha kichwa hivi, basi inakuzunguka kwenye shingo sasa.
Ehe. Kwenye shingo.
Inamaliza kuzunguka, inateremka chini, inaenda kwenye chakula pale. Ukimaliza hapo kwenye chakula pale, na wewe unaenda kwa wenzako, wenyewe wanaanza kula. Bado hujatoka kule
Ehe.
vali mpaka utokepo kule.
Ehe.
Hata ukimaliza masaa 6 patakusubiri mpaka uje.
Mpaka urudi.
Mpaka urudi.
Usiporudi
Mpaka watakusubiri, ni wewe mkubwa.
ikitokea umeliwa huko.
Uliwi mwenye mizimu zako uliwe tena. Na mna hapo mizimu sasa hivi kina viko mbalimbali sana.
Ah, hiyo sehemu ni wapi ambao wako mnaenda kufanya hiyo tambiko?
Mitambiko zetu ziko kwenye machaka hayo.
Ah, machaka yapo. Kwa hapo kuna nyoka.
Kwa mwaka inatembea mpaka inamaliza mizimu za Ukara zote.
Ah.
Ikamaliza mwaka inaingia pale kwenye jiwe lile.
Jiwe lipi?
Yale ya mbele kale.
Ile ndege ndege?
Ya mbele kabisa ya zuani kale.
Ah, yale kule.
Ya kule. Ikimaliza inaanza mwezi wa kwanza kumaliza mwezi wa 12 unaikuta kwenye jiwe lile.
Nyoka.
Tatu.
Chatu. Anakuwa ni mkubwa kiasi gani?
Kubwa mno kwenye mapaja yako ya juu.
Ah, anakuwa.
Anakuwa humu kwenye mapaja lile.
Ukubwa wake sasa.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi hapo sasa hivi ni mwezi wa 8, iko mbali sana huko. Hata huko Kome watu wa wapi inatembea mizimu za Ukara zote. Chatu mmoja anatembea Ukara nzima.
Ukara nzima. Na kwa mfano kama sasa hivi hapa katika ile sehemu ambayo ina nini? Kwa hicho kichaka ambacho mnampelekea samaki nini? Kichaka chenyewe ndio kiko wapi?
Hicho hapo mbele yetu hapo.
Hapo tunaweza tukaenda kuona.
Utaenda kuona tu.
Ehe, utatuonyesha na pale na taratibu zingine namna ambavyo mnafanya ili watu waweze kuona pia.
Na kwenye na utaratibu. Sawa sawa.
Kuna mtu ambaye ashaye kupata madhara ya alikiuka labda taratibu fulani za kimizimu na akapata shida kwenu, kuna ukoo wenu?
Kikiwe akibadilika kama akiumwa, kama huko akikataa kujizi huko, tunaenda kumfanyia mtambiko zetu.
Tambiko.
Anakuwa vizuri.
Tambiko zinafanyikaje?
Mtambiko tunatafuta mganga, anaenda kutupikia ramli. Kumaliza kupikia ramli, tunatafuta mganga anaenda kupika zile njika zile. Cheke cheke cheke. Mpaka mizimu kinaamuka sasa. Kimaliza kuamka mizimu kinafanya nini? Kinajionyesha zenyewe.
Inakuwa zinajionyesha.
Kinakuambia mwenyewe ati kinataka hiki, kinataka hiki, muweke hiki, muweke hiki, muweke hiki, muweke hiki. Mnatafuta kimoja kimoja.
Mshakwenda kwa mganga kwa ajili ya kutambika kitu fulani? Kupigwa ramli?
Kinaendaka hata tarehe 20 kinakuja kukaa tarehe 20 mwezi wa 7 wa 8 huu.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Unakumbuka ni mara moja kati ya safari ambazo ulienda kwa mganga, mlikuwa mmeenda kutambika nini au kuangalia nini?
Sienda kwanza kilienda kutambikia mizimu zetu kuweka hizo ngoma za mila.
Ngome za mila.
Kumwekea wazee wetu zamani sana tulikuwa tutamwekea nguo zake. Yenyewe inabambia kwenye maji.
Inamia kuna maji.
Kubambwa, kuifunga sasa. Tunaifungia kwenye maji.
Hiyo. Maji marefu au ya kawaida?
Ya kawaida ya kiunoni.
Ya kiunoni. Sawa. Sasa huyu nyoka sasa hivi ndio umesema anazunguka huko.
Anazunguka Tanzania nzima.
Tanzania nzima au visiwa vyote vya huko?
Ukara nzima.
Ukara nzima. Kuna nyumba nyumba za watu au kuna nini?
Kwenye michaka, kwenye mitambiko zetu.
Vichaka. Kwa hiyo mtu akimwona hataki kumuua.
Unajua yenye mitambiko ikija hapo iamshi kichwa.
Haiamshi kichwa.
Hata ukiipika na limuti yenyewe ni kwenda tu.
Haikudhuru.
Unajua tini ya mitambiko.
Ukisema uiue.
Sasa ukiua hiyo ni dhambi. Unaipika yenyewe inaenda. Unaipika yenyewe inaenda. Sasa utaipikaje kama una akili yako?
Sasa kuna mtu mwingine mgeni muoga anaona nyoka kama ana bunduki yake au ana nini anataka iue.
Mgeni anaiua. Lakini kama hajui kama nyumbani kwao mizimu hizo hamuna, imshiki.
Akiua anapata shida au?
Kama anashikwa kama mizimu za kwetu atapatikana.
Atapatikana. Akipatikana inakuwaje?
Hapo itamzuru sana.
Itamzuru.
Itamzuru sana.
Lakini nyoka anakuwa amekufa au hajafa?
Nyoka. Nyoka yenyewe mpaka ikuzuru mpaka ife.
Mpaka hivi. Sasa kisha kufa inakuzuru vipi?
Inakuzuru una kwanza kuumwa kichwa au kuparalyze. Chochote tu hicho kikupatia, hata jijo au mchango cha tumboni, kila siku naumwa, kila siku tumboni, hivyo hivyo tu. Hivyo Mungu anakupatia.
Sawa. Sasa huyu hapa ulisema ni nani mwenye huu mguu?
Huyu hapa ni Mafuru hapa. Mafuru.
Mafulu ambaye aligombana na Oglapika sijui.
Ni Bulebeka. Waligombana, kaka yake mkubwa ni Bulebeka.
Na waligombana kisa nini? Ugomvi ulikuwa nini?
Unajua zamani walikuwa wanagombana, ukienda kuchunga ng'ombe lazima mgombane.
Kuchunga ng'ombe.
Acha kwa sasa hivi. Unajua huko zamani huko ilikuwa nchi kavu huko.
Nchi kavu.
Walikuwa wanalima mpunga na viazi huko.
Huko mbele.
Kwa sababu mvua ya 61 ndio ilikuja kuvamia huko.
Kwa huku kote kulikuwa nchi kavu.
Ilikuwa nchi kavu, walikuwa wanalima
Maji yalikuwa hajajaa.
kwa huko mbali. Ilikuja mwaka 61 mpaka wa leo.
Baada ya ugomvi wao ndo nini kikatokea?
Nini?
Baada ya ugomvi wa Oglapika na huyu Mafulu.
Sasa hapo sikujua na mimi silikuwa sijazaliwa. Ugomvi wao, unajua wa zamani walikuwa wanaenda kuchunga tu lazima wagombane. Kwa sababu ya kula vizuri, walikuwa wanakula mawere nini njugu.
Mawele ni nini?
Mawere ya mtama.
Ni mtama.
Basi walikuwa wanakula vitu vya kilo kilo sana, walikuwa wanagombana au nini na nini.
Walikuwa ni vijana?
Walikuwa wote walikuwa hawaja kuoa.
Wote ni wanaume.
Wanaume wote.
Ulikuwa unaendelea kutuonesha sasa kingine nini unatuonesha? Vitu vya hapa alama alama.
Ule hapo sasa hivi hapa ni mwisho wake sasa.
Mwisho wake.
Haya, nini kinafuata sasa hivi?
Sasa hivi ni kuliangalia jiwe kucheza.
Jiwe?
Eh.
Ah, tunaliangazaje? Tunaliangalia linachezaje sasa?
Niangalie.
Unalisomea au inakuwaje?
Naendapo kwanza tutoe gharama yake tuliwekee pale hela ile.
Ah, tunaliwekea lenyewe hela.
Eh.
Ah. Unakuwa hausemi huko? Hausemi neno lolote ukienda kuweka?
Ninasema.
Tutahitaji kusikia. Au unasema yenyewe hahitaji kusikika huko?
Twende.
Eh, inabidi twende. Kwa tunasogea kwenye jiwe na huu ni utaratibu wa hapa. Hii iweke hapo karibu hivi. Aha.
Mkabalebeka, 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 mkabalebeka. Mukawe, mukalabakenyi, mkabalabakeny, mkabalebeka, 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 mukalabakenyi, mukawe, mukawe, lwaga wambofu, mukawe, mkabalebeka, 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 mukawe, mukawe, mukalabakenyi, mkabalebeka, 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 mkabalebeka. Nendeni pale ulichukulie pale
Eh?
kwa huyo kwa jamaa ile pale.
Ah, kwa hiyo.
Huyo hapa jamaa.
Ehe. Ana linacheza hadi chini eh? Ah. Ndio tukunjue kunjue hapo. Kaa vizuri tuchukue. Nimeliona akili inacheza. Sasa ngoja tuchukue kwa ukaribu zaidi. Ehe. Kwa bwana mtazamaji, nafikiri umeliona mwenyewe. Vitu viko live. Vinacheza. Nafikiri hapa hapa tu. Umechukulia wapi? Ah. Tom.
Mkabalebeka, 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 mkabalebeka. Mukalabakenyi, mukalabakenyi, mkabalebeka, mkabalebeka.
Unasikia na mlio fulani.
Mukawe, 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 mkabalebeka, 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 mukalabakenyi, mukalabakenyi, mukawe, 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 mkabalebeka, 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 mkabalebeka.
Bezi hilo. Ehe, sasa unaona hapo? Kwa hata mimi nikiweka mguu linacheza, si ndio?
Njoo tu.
Eh?
Njoo tunacheza.
Linacheza pia? Ni mpaka uliimbie lakini. Au?
Yeah, njoo.
Eh?
Wewe uliimbie.
Au nani acheze mtu mwingine? Ni hii kwa mtu hata akifanya hivyo linakuwa linacheza au?
Eh, nacheza sasa hivi.
Eh?
Jaribu yake si mizimu tayari imeshaamka.
Sasa hivi nacheza.
Ah. Kwa hiyo sasa hivi hapo
Kwa hiyo na yupo
mwenyewe yupo. Ina maana akiwa hayupo yeye alichezi.
haichezi.
Ila ni jiwe kubwa sana.
Hii ya kuweza kucheza hapa linachezeshwa na nini? Kwa sababu kwa kawaida hapa ni ngumu sana, haiwezekani. Kwa macho ya kawaida. Kinachochezesha hapa ni nini?
Kwanza unaingia kwenye mizimu zenu. Kuna dawa fulani unaishika tu kwenye mkono basi. Unajua wote wazee wote walienda hivyo, walionyesha zote. Utaratibu wa hapa tunaujua kila kitu mwanzo mpaka mwisho.
Utaratibu hapa sasa ni upi?
Utaratibu hapa.
Nyinyi mpaka nyinyi mjue namna ya kulichezesha hili.
Utaratibu hapa tulikuta wazee walikuwa na wanalimiliki. Tangia hapa mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. Kwa ni jiwe la kimzimu hili.
Ya ukoo.
Ila ukoo. Inayochezesha hapa ni mizimu.
Inayocheza hapa ni hasa sio mizimu, ni binadamu.
Yani inayo nguvu inayofanya hii icheze ni nini?
Hii hapa kunyeje? Ni mizimu.
Ni mizimu. Kwa hapa mizimu ipo sasa hivi.
Mizimu mpaka siku ya kutambikia.
Kutambikia. Kwenye huko ilipokuwa kokote, lakini inaruhusu kitu fulani hapa ili jiwe liweze kucheza kama hawa watakaoenda hapo wafuate zile taratibu.
Ndio maana yake sasa.
Hiyo chupa ina nini?
Hiyo chupa ina mchanga.
Mchanga. Mchanga wa nini huo?
Mchanga wa mchanga tu.
Wa kawaida tu.
Tunaweka hapa hapa kwa sababu pesa isitoke hapa.
Pesa isitoke.
Maana yake.
Imekandamiza.
Inakandamiza.
Sawa.
Hiyo ina shida hiyo.
Ulikuwa unaimba Mwakalebeka.
Bulebeka.
Mwakalebeka. Ni lugha gani hiyo?
Jina ni jina lake.
Jina la nani?
Jina la jiwe.
Jiwe linaitwa Mwakalebeka.
Bulebeka, Bulebeka.
Bulebeka.
Sio Kabulebeka.
Kwa nini hili jina lipewa na nani?
Ile jina lilipewa na kina babu na kina babu.
I see. Ni kwa jina hilo lina maana gani?
Jina. Jina hilo ni jina la binadamu.
Jina la binadamu. Mwingine basi achezeshe basi mguu. Ni kwa nguvu au kawaida ukiweka tu linacheza lenyewe?
Mwenyewe acha jaribu tu, hata wewe jaribu.
Mguu wa kushoto kulia wote?
Popote tu.
Wote.
Hata mkono, hata mkono.
Hata mkono pia.
Ni kutaka kwako.
Mwakalebeka, si ndio?
Mkabulebeka.
Mkalebeka.
Mkabulebeka, sio Rebeka. Bulebeka.
Bulebeka. Kwa unaita Bulebeka. Bulebeka. Una litingishiki. Bulebeka. Bulebeka. Linachagua.
Ah.
Jaribu tuone.
Eh?
Nilikuwa nimeshaanza kucheza.
Lilikuwa limeanza kucheza?
Sogea hapo, sogea hapo kusudi mguu ukanyage wote.
Bulebeka. Ngoja, ngoja.
Sogea hapo.
Bulebeka. Si ndio hivyo?
Yaani
Shuti hapo vizuri.
teremka hapo kidogo.
Niteremkapo kidogo. Hivi. Sasa siwezi nikaenda chini huko.
Hamna, hamna.
Kuna mawe huko.
Mzee yupo atakushika mkono.
Kweli mzee. Sina wasiwasi tena.
Hakuachi.
Kabisa. Tayari? Wewe unashuti hapo wapi? Simama, simama.
Kwenye miguu. Simama.
Ni shuti na mimi watu wanione hapa watazamaji. Ni mimi jamani. Natingisha jiwe leo hapa. Kwa mara ya Bulebeka.
Bulebeka.
Bulebeka. Bulebeka. Bulebeka. Bulebeka. Bulebeka. Bulebeka.